Mungu kwa neema yake ambayo imeniwezesha kuwa hivi nilivyo. Katika hii miaka yote niliyoishi, nimejifunza kitu kimoja, ya kwamba maisha ni mapambano, na kupambana na maisha kunaanza mtu anapokuwa bado mdogo. Unaona, pale mtu anapokuwa ni mdogo, mtoto anapeleka shule, jinsi anavyofanya jitihada ya kusoma shule, jinsi anavyoendelea, ni mapambano ya maisha ambayo ya kumwandaa ili baadaye ajawe nani. Lakini kuna mahali ambapo sio wazazi watakao kuandaa, ambapo itabidi usimame wewe kama wewe, eh? Mahali pa kupata kazi sawa. Kuna wazazi wengine wanatafutia kazi watoto wao, kuna wazazi wengine wanawapa mitaji watoto wao, lakini hao ni asilimia ndogo sana, ni asilimia ndogo mno. Lakini asilimia kubwa ya watu ukishasomeshwa unajitafutia wewe. Ndio maana hata wenzetu huko Ulaya, wapi huko wazungu, mtoto akishafikisha miaka 18 anatakiwa ajitegemee, aanze kupambana, ajifunze kujitunza. Unaona, sasa kwenye haya mapambano lazima ujitahidi, usikate tamaa, kwa sababu kuna mahali pengine utafanya jitihada zako zote, utakuta kwamba mambo hayaendi, lakini haina maana kwamba hapo ndo mwisho wa maisha. Kwa kadri utakapokuwa unafanya bidii, kwa kadri ambavyo utakuwa unamwomba Mungu, ndipo utakapojikuta kwamba unafika mahali mbeleni milango inafunguka. Kuna watu ambao tunawasoma kwenye Biblia kama kina Yusufu. Yusufu alikuwa na ndoto kubwa sana ya kuwa mtu mkubwa na nini, lakini tunaona vita yake ilianzia pale kwa ndugu zake, mara wamtupe kwenye nani, kwenye kisima, mara wamuuze kama mtumwa. Ameingia tena kwa Potifa, anafanya kazi huko, ana kama mtumwa, nako amesingiziwa, ametupwa gerezani, lakini bado Yusufu alipambana katika hali hizo zote mpaka lile kusudi la Mungu likaja likatimia. Kwa hiyo maisha ni kupambana. Sijarekodi?